Na kwingineko, watu watatu wamelazwa katika hospitali ya Migori na majeraha ya risasi baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano ya kupinga serikali hii leo.
Katika kaunti ya Kisii, waandamanaji waliwasha tairi kwenye eneo la Daraja Mbili kwenye barabara ya Kisii kuelekea Migori kabla ya hali ya utulivu kurejea baadaye adhuhuri.
Irene Muchuma na taarifa hiyo.
Watu watatu wanaendelea kuuguza majeraha ya risasi katika hospitali ya matibabu maalum ya Migori kufuatia maandamano ya Jumatano. Mtu mwingine mmoja alifikishwa hospitalini baada ya kupoteza fahamu kutokana na vituza machozi akiwa nyumbani kwake. Na huko Kisii utulivu ulitawala huku waandamanaji wakiwapongeza maafisa wa polisi kwa kutoingilia shughuli hiyo. Waandamanaji hao waliwasha moto wa tairi kwenye barabara ya Kisii Migori asubuhi kabla ya hali ya utulivu kurejea wakati wa adhuhuri.
Kwa upande yetu kama wanabodaboda hatujafanya kazi, lakini kitu ninaomba tuombee nchi yetu ya Kenya. Kwa upande ya maaskari wamekuwa watulivu, hata wenzetu tulikuwa ambao maandamano ya amani, hatujaona kitu ambao inaleta furugo au kuchoma barabara. Watu wetu ninawaomba tufanye maandamano ya amani.
Na huko Garissa, baadhi ya wakazi wanataka upande wa upinzani kusitisha maandamano na kutafuta mbinu mbadala za amani kuhusu gharama ya juu ya maisha.
Naomba Bwana Rais utushukishie kutokana na uchumi ya Kenya. Uchumi imekuwa ghali, hatujui tukiingia kwa duka tununue kitu moja, vitu iko juu. Tukienda kwa butcher kununua nyama, nyama iko juu.
Katika kaunti ya Busia, baadhi ya wakazi wametoa wito kwa Rais William Ruto na kinara wa upinzani Raila Odinga kutoa mwelekeo mwafaka kuhusu gharama ya juu ya maisha. Hata hivyo, maduka mengi yalikuwa yamefungwa mjini Busia siku ya Jumatano. Irene Muchuma Odim, Darubini.